Kwa majina naitwa Alcaldo Benedicto, ni mfanyakazi wa hospitali ya CCBRT iliyoko Msasani. Mimi kwa taaluma yangu ni mtaalamu wa vifaa tiba na viungo saidizi, ambapo mara kwa mara tumekuwa tukifanya huduma ya utoaji wa vifaa hivi kwa watu ambao kuna ambao wamekatwa mikono na wale ambao wamepoteza sehemu ya kiungo cha mguu. Inaweza isiwe mguu wote au isiwe mkono wote, lakini inaweza kuwa ni sehemu ya mkono au sehemu ya mguu. Sasa hapa tuna vifaa vya aina mbalimbali, lakini viko katika makundi makuu mawili. Kuna vifaa ambavyo ni kwa ajili ya wale waliopoteza miguu na vifaa ambavyo ni kwa ajili ya wale ambao wamepoteza sehemu ya mikono yao. Hapa mkononi nimeshika mkono wa bandia ambao kimsingi unatumika na mtu ambaye alipoteza mkono, sehemu ya mkono ya juu ya kiwiko. Kwa hiyo utaratibu jinsi unavyoanza mpaka mtu kupatiwa mkono huu, huwa anafika hospitalini, anafanyiwa uchunguzi wa awali kuangalia chanzo kilichopelekea yeye kuweza kukatwa mkono, lakini pia uimara wa misuli yake iliyobakia kwenye sehemu ya mkono wake, na baada ya kujiridhisha, taratibu zingine zinafuata, halafu kipimo kinachukuliwa ili kuweza kuanza shughuli ya utengenezaji wa mkono wa bandia. Tukishamaliza hatua za awali, kipimo kikishachukuliwa, hatua za awali zitafanyika za utengenezaji wa mkono, ambao mkono huu unakuwa na sehemu mbili. Una sehemu ya juu ambayo inakuja kuingiza ile sehemu ya mkono iliyobakia, tunaita socket, na sehemu ya pili ndio inakuja kuungana na hii sehemu ambayo ina kiwiko, inakuja kutengeneza mkono uliokamilika. Kwa hiyo mkono huu kitaalamu tunaita body powered, ni mkono ambao unaweza ukaendeshwa kwa kutumia misuli ya mtumiaji. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa na mifumo ambayo inaunganishwa na mikanda maalum ambayo inakuja moja kwa moja mpaka kwenye kifaa hichi hapa, inakuja inafungwa kwenye eneo hili hapa. Lengo la kuunga hiyo mikanda ni kumsaidia mtumiaji kuweza kufanya shughuli ndogo ndogo za kujisaidia kama kushikia vitu. Kwa hiyo mojawapo ya shughuli anazoweza kutumia mtumiaji ni kunyanyulia vitu vidogo ambavyo vina uzito mwepesi. Anapoweza kunyanyua ni kwamba akishavalishwa huu mkono, pale anaponyanyua mkono wake kupeleka mbele, hivi vidole vina asili ya kuachia. Kwa mfano, akivuta akipeleka mbele, vidole vinaachia. Vidole vikishaachia, sasa inampa yeye nafasi ya kuweza kuchukua, kama ni kifaa alikuwa anachukua, anashikilia, ananyanyua. Alafu hapa kuna kiwiko ambacho anaweza kakicontrol. Akishanyanyua anaweza akalock mpaka pale anapotakiwa kushikilia. Akishamaliza anaachia, anakunja kiwiko chake, kwa hiyo mkono unakuwa umejikunja kwenye namna ambayo anashikilia kile kifaa chake, alafu anaendelea sasa na shughuli zake huku akisaidiana na mkono mwingine uliobaki. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mgonjwa akishaweza kutumia na anaweza kukopi na mazingira ya kifaa hicho, tayari anaruhusiwa kwenda kuendelea na shughuli zake na maisha mengine yanaendelea. Na hapa chini kuna mguu wa bandia ambao unatumiwa na mtu aliyekatwa chini ya goti. Huu kitaalamu tunaita transtibial prosthesis, ambayo ina sehemu kuu tatu. Ina sehemu ya socket, ina sehemu ya ugoko, alafu ina sehemu ya unyayo. Kwa hizi sehemu zote tatu kwa pamoja huwa zinasaidia kuweza kuhamisha uzito wa mwili kutoka huku juu mpaka kwenye sehemu ya mguu iliyokatwa, kuingia kwenye socket mpaka kushuka huku chini, ili kuweza kumpatia ule uwezo wa kusimama na kupata balance bila kupata changamoto yoyote. Na changamoto inayopelekea watu kukatwa miguu zipo za aina nyingi. Kuna kwa watu wazima mara nyingi huwa ni kisukari. Kisukari imekuwa ni changamoto kubwa sana miongoni mwa watu ambao umri umeenda, hasa kuanzia miaka 50 na kuendelea, na wengi wamepata kukatwa miguu kwa sababu ya tatizo hili la kisukari. Lakini pia kuna kundi la vijana ambao wengi Wanakatwa miguu kwa sababu ya ajali. Kuna ajali za bodaboda, lakini kuna ambao wanapata ajali kwenye maeneo yao ya kazi, hasa viwanda vya nondo, viwanda vya mabati. Wengi ni aina ya wagonjwa ambao tumekuwa tukiwapokea hospitalini kwetu.